And nothing is serious because I knew I gonna lose. So I really appreciate God because getting around 200,000 Kenya shillings in 5 minutes is not easy. So first of all, let me appreciate what I got. And I try my best because there's some people play games on this app hata lion moja wapati. So this is what I want to say. Unajua there's some people fail to, the TikTok is, some people fail to go to opponent, to give opponent ndio ucharase apate populism. So hapo hiyo tulipiga last year. There's a lot of people wanaenda kwa opponent ndio gift against Malisafi ndio Malisafi wacharaze. Hapo tulikata last year. So guys, this is what I want to say. Tumepata 4 lions. Tulipata tatu na ingine nimetumiwa nikiwa hapa. So this is what I want to say. Mimi match iliniari, wacha nikwambie hata kuenda kwa hii match I was just going because I'm a man. Match iliharibika. Nani aliniharibia match? Diana Rose kama angekuwa anataka kukuja kwa match angeongea. So mimi wakati nilikuwa nakuja kwa match nilijua hii match naye imeharibika. Guys, this is what I want to say and I want to be open. This is not kucharazana or a podium. When I planned the match, I planned the match because I failed to play my birthday match. When I planned my match with the Githaiga, I test everyone to come and support me, including Diana Rose. When game ikilifika na 2 weeks, I don't know the issue ya Diana Rose na Githaiga ilikuwa nini. So Githaiga get opportunity kuinsult Diana Rose ndio apate sympathy, kitu nataka sympathy. So wenye wako against Diana Rose akuje wamgift. Diana Rose approach me and tell me to cancel the game. When I called Diana Rose to come and support, Diana Rose tell me, cancel the game. I know you want money. I'm going to talk with 2 or 3 friends to send you that money so that I can cancel the game. I say no. I'm a man. I'm going to play this game. So the same day, nilisema I'm going to play this game. Are you getting me, guys? The same day, Diana Rose amefungua live kusema hata participate kwa game ya ukabila. Paka alisema I'm gonna get it lose. Ladies and gentlemen, let me ask you, if someone already apply in the public, you are going to lose. Unaweza kuwa Roman, unaweza kuwa na nini kweli? Diana Rose kama angekuwa anataka kuja kwa hii match, I have a lot to say, guys. Angenyamaza tu, awaje tucheze game. Amaje tucheze game, story ishe. But now I know true friends, but I try. Ukiona real coins, leave alone boosting globe. Na nini? Real coins, nimepata almost 200. So even the guy was what he expected was more. So I want to say, Githaiga, congratulations. But for truth speaking, Diana Rose ndiye ameniharibia game. And that I can say without fear or favor. If you don't want to support anyone, you can just talk. Hufai kuongea in public. Sicharazangi, But I want to be truly speaking, Diana Rose ndiye aliniharibia game. Aya, this is what I want to say. All gifters nilipatikana kwa shida and we have bigger platform on this app. I will only help gifters who gifting me, who supporting me. Number two, I'm a content creators and I will only make a content to be people who support me. So if you are not my gifter, you want to support, kama hutaki kunisupport, I'm gonna block you. So you are supposed to ukwe na watu wanakusupport. Kama mtu hawezi kusupport, what do you do with this person? So block. This is what I want to say. Kama hutaki kusupport mtu, just leave it without kuongea. This is what started. Mimi niliplan match. It was not e game ya ukabila. Githaiga was fighting na Diana Rose. So the everyone was fighting nani atashinda mwenzake. So Githaiga used the opportunity to trigger Diana Rose. Kriva nini Githaiga used that opportunity to trigger Diana Rose. Guys, chenye nimepata even I was not expected. Because this match sikuwa najua kama nitapata hata lion moja, at least nimepata nne. Chenye nimepata I was not expected. I was expected coins kidogo than nimepata. So Githaiga used the opportunity this match to trigger Diana Rose. So Diana Rose after kufungua live kuongea about Githaiga ananiambia I'm going to fail. This game ingeenda mzuri by the way. This is what I want to say. Naomba Mungu chenye nimepata, I was not expecting that because hatujawachana na Githaiga. If you come to real coins, hatujawachana na Githaiga mbali sana. Ni kitu kama to, it's come to Kenya shillings what we got. Hatujawachana by the way, ameniacha na something kama ni 60,000, that's somewhere there. So when you come to calculate all this, the gift is about cars. It's not about how you win the boosting globe. It's not about how you do it. So go to the Githaiga platform and count that man into shillings. Now count yangu into shillings, uone tumewachana wapi. Wengine wanaenda kunifungulia live watu hata hawezi pata lion moja kwa game. So let me take this opportunity to appreciate and niwapigie makofi. Nimesema asante sana because you give me what I was not expected. This match ilisa haribika and Githaiga alikuwa na big advantage ku win this match. Githaiga alikuwa na big advantage ku win this match. Even I try my best. This match on my side ilisaharibiwa kabisa. Sikuwa na any chance ya kuwin this match. Sikuwa na any chance ya kuwin this match and I get what more than I was expected. So when you come into shillings to change this, pia watu wa Githaiga wamejua kutumia moving boosting globe. So mimi match yangu ilishaharibika. I was just playing like a human being. And then pia mimi I don't siwekagi nini kwa match yangu sana expectation because I have my business running pia. So uki expect too much kwa match pia you gonna get disappointed. So mimi match yangu nilikuwa na low chances ya kuwin this match. So guys, I try my best and Allah or Mwenyezi Mungu chenye nimepata nashukuru. So This is what happened. Guys, tap the screen. So nikuje kwa real issue. This is what happened. When I plan match, it was not about trouble na si kwa ukabila. Na tumemaliza. Umeona mtu ametusi wa Kikuyu? Umeona mtu ametusi wa Jaluo? This was a match ya Kawa Kawa. And Githaiga, thank you so much for giving me a chance to play with you, because it was my birthday match and imekuwa spoiliwa, and I really appreciate for what I got. Guys, when I plan match, mimi sikuambia Diana Rose naenda kuplan match. Diana Rose come on my life and mulisikia akisikia niko na match. Alisema I choose good opponent. The record is there. After Diana Rose kusema nime choose good opponent, Githaiga find that opportunity to trigger Diana Rose. This game was smoothly until Githaiga triggered Diana Rose. The match was going good. Hii game ingekuwa poa sana until Githaiga amerecord video kutrigger Diana Rose. Which Diana Rose, sikupanga Diana Rose akuja ni support kwa match because najua akujangi. So mimi only request nilikuwa na request watu kuja kula, that's the reason nilitest Diana Rose kuja unisupport. So Githaiga kutoa video kutrigger Diana Rose, Diana Rose called me kuniambia if I can cancel the game. I think I'm the one who called. I'm the one who called. Nilimpigia Diana Rose kumwambia if she can come to support me. Hii game ikibaki na 2 weeks, hata ikibaki na 1 week, Diana Rose tell me to cancel the game. And mimi nilisema guys, ninge cancel the game 160 Kenya shilling ningepata wapi? 160 Kenya shilling ningepata wapi? Eh? I try my best. Ukiona that guys, when you go to Kenya shillings, hatujawachana Githaiga bali. Nimejaribu guys, my people trying, and then my people pia hatuku agree nani anaenda kufungua speed challenge. Kwa siwezi kuwa kuna Lions kwa match na kuna watu wa kufungua speed challenge. So we didn't agree who gonna go to open speed challenge. Anyway, this is the way forward. Hakuna mtu atacharaswa. Because some people was going to my opponent kugift ndio acharaswe. Hiyo tulipita last year. But you do my account, you're gonna get blocked. Hawezi kuwa kuenjoy content yangu or tea zangu na when you call to support, don't call me. You don't come. I'm gonna block your ass. Hatujarasi, tunasema pole pole. No mention names, kublock tu. That's where we are going. Huwezi kuwa I'm calling you, you always to enjoy. Sahi nikianza chai hapa. Sahi ningeanza chai hapa guys. Sahi ningeanza chai hapa sahi. Watu watajaza hapa kwa guest. So I will know who to be on my guest. Moderators. I will know who to be on my guest. In fact, what I do moderators zingine hapa sahi. You can't be my moderator na huwezi kuja kunigift. Hiyo naye wacha nikutoe sahi sahi tu. Number 3, I will never stop saying the truth.
No matter what, no matter kata mtakuwa na fan zero. When Diana Rose is right, I will tell Diana Rose you are right. Siwezi stop kukuwa na friend na Diana Rose au tusiwezi kuwa stop kukuwa na friend na mtu yoyote because tulikuwa na issues ya game. I have no any supporter on this app. I will just support her where ako sawa and mahali hayuko mbaya, I will not support her. So you guys ulikuwa nafikiria nitamcharaza. Sina hiyo time. Alifollow hati yake kukosa kuja kwa game yangu, na sio lazima kosana deni yangu. Diana Rose hana deni yangu. But let's see what I want to say. You can't be huwezi kuwa hapa unajulikana wewe ni gifter, time ya chai unakuja kuset guest request hapa na time yote support ukuji, unaweza kusupport opponent. I'm gonna block you. So I nili respect decision ya Diana Rose kusema akuji kwa nini kwa game yangu, lakini Diana Rose, next time please don't talk it in public. If you don't want to come, unaacha tu, but don't talk it in public. Yeah, that's all. So I was not expecting more because game yangu ilishaharibika. Iliharibika kama iko na one week. My match iliharibika with one week. Hata I was not expecting what I got. Wajaluo waliweka siasa, Cindy akaweka siasa, Kolo akaweka siasa. So Wajaluo, we don't love each other. So mimi pia mtu akiwa mgonjwa, kuwa na mgonjwa, don't come into, usikuje kuniambia nikuchangie. Sahii hakuna kuchanga kwa platform yangu. Unless kama wewe my gift ulinisaidia mahali. Wajaluo, this is what I want to say. Hakuna kuchanga kwa life yangu, hakuna Mjaluo ndamchangia kwa life yangu. Hakuna. Kila mtu apambane na hali yake. So ni hayo tu. What I was expected low sana. Enyewe nimepata, and I want to appreciate all the people wamenisupport. Thank you so much. Let me give some people time pia. Kuna watu wenye wakilikuwa kazi moja tulipanga game katikati ya wiki pia on the week siku ya job. Kenya ndio peke yake nilikuwa holiday. Maybe kuna wenye bado wanatoka job. So let me give people time pia. So umesikia? So hakuna kucharazana. Wakikuyu, you are my brothers and sisters. Githaiga, you are my brother. Nawapenda because kuna watu wengi wa Kikuyu wamekuja kunigift na kuna wengine pia wamekuja kufanya nini? Guys, let me tell you, kitu Wajaluo wanafanya nao makosa is one. Mimi ni Mjaluo. If you don't want to support anyone, nyamaza. Hapo ndio wameniharibia game. Kama hutaki kusupport anyone, nyamaza. Umeona? So kama hutaki kusupport anyone, nyamaza. So this is what I want to say. I will get what je nimepata, hata Githaiga anajiacha kwa mbali. So je nimepata, nimeshukuru Mungu. When it come to Kenya shilling, nimeshukuru Mungu. Watu wajui kuhesabu gift. What is money? Hapa tunahesabia pesa. Kuweka kitu kama 160 kwa mfuko is not something easy, guys. So within 5 minutes it's not something easy, and I really appreciate for those who come to support me. Kama hawa wanaingia off, hebu block huo off. Ngoja nikae karibu na nyinyi ndio nione na kina nani wanaingia hapo wako gift. Wa block. Utaona life yangu mpaka nini? Sikai. Kidogo wacha nikae na hapa. If you know you are a gifter and you are my friend, don't even try to come on my match. But tumejaribu, guys. We try our best by the way, kusema kweli. Woo! Woo! Wengine!
Tuko tano. Au nikae mpaka asubuhi? Nikae mpaka siku asubuhi?